Sana mwanangu, we are back again na ni time ya Cruise Karaoke, na kupitia namba za simu ambazo ni 0683 802966 na namba ambayo unaweza kutupigia na kutu SMS kwa kipande hiyo, basi kupitia 0653 231352.
Oh yeah.
Make a call kwa hapo na sisi tutapokea simu yako. Wakati huo tunaendelea kupokea simu yako, pia tunazo stories ambazo pia zimehappen kwenye uga wa kimataifa, especially kwenye burudani, na tulikuwa tunazungumza na actually nilikuwa nazungumza na Credo hapa off air kabla show ijaanza kuhusiana na Odumodu Black
Mwamba kabisa.
na tuzo yake. Kwa hiyo inaonekana ni kama Chale amepata tuzo kubwa ambayo hastahiki. Is it true?
Mwamba fulani hivi mwenye kikofia chake.
Chekundu. Alafu yule jamaa yule, au jamaa ndo
I like kofia chake.
Eh.
tafsiri halisi ya Nigeria.
Hmm?
Yeah.
Kwa Nigeria kwa wasanii.
Tafsiri halisi ya Nigeria.
Ana zile karakta zote za masifa.
Alafu kuna hii sifa hapa kwamba wasanii wengi ambao waga wanapenda maybe kuja na kikofia tu, anavaa kofia, kuna namna huenda ana upara au kuna namna, kuna kitu waga wanaficha, lakini Odumodu yeye kikofia chake fulani hajachagua sio kikofia fulani vitu kidogo afu unyamwezi.
Yuko fiti. Oh yeah.
So
Kwa hivi nilikuwa nakwambia
Modo, yeah,
Odumodu si ndo ameshinda tuzo ya Best African Artist, Artist of the Year kwa Nigeria.
Artist of the Year pale Nigeria, lakini pia ameshinda kama next rated, yani hii kumaanisha kwamba msanii fulani hivi ambaye ni msanii chipukizi mkali, yani next rated, wanamtegemea kwamba
Oh yeah.
Au mkubwa anayeibukia.
anakuja mkubwa anayechipukia. So Odumodu kwa upande za Nigeria, Headies, yeah,
Swali langu lilikuwa linakuja hivi. Amefika. Yaani kwa Nigeria.
kwa Nigeria, kwa sababu tuzo zenyewe pia ni za Kinigeria.
Oh yeah.
By the way, tumeanza.
Tuko tu hapa mzee wangu.
Tuko live na kabla wakati nani alitaka tumpitishe kwa Odumodu Black.
Yeah.
Kwa Odumodu Black, lakini kuna
Yeah, tukianzia mwanzo nafikiri inapendeza.
tuanzie mwanzo kabisa maana najua kuna watu ambao huenda ikawa wamesikia sikia, wamepata zile habari za hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Itakuwa ni vizuri wakijua kwamba nini kimetokea.
What's happened? Yeah.
Ikiwa ni usiku wa kuamkia siku ya leo, ilikuwa tarehe 27, right?
Yeah.
Siku ya jana tuzo za Headies zilitoka. Tuzo za Headies zilitoka siku ya jana na ilikuwa ni msimu wa 17. Na baada ya kutoka siku ya jana na kwa mara ya kwanza bana, kwa mara nyingine tena tunasema, maana sio kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena zimerudi pale Nigeria, kufanyika pale nchini Nigeria.
Yeah.
Maana miaka iliyopita watu walikuwa wanazitizama hizo tuzo za Headies kutokea pale Atlanta, Georgia, lakini kwa sasa hivi wamezirudisha pale Nigeria, na uzuri ni kwamba hata kauli mbiu yao ambao walikuwa wanaitumia back to base, kwamba wamerudi pale walipokuwa, apologetically African.
Back to be.
Lakini pia hizi ni tuzo ambazo mara nyingi na mara zote zinalenga kusherehekea vipaji na sauti bora kutokea bara la Afrika, na walilenga kuanzia Aprili 1, 2023 hadi Julai 31, 2024, zile ngoma ambazo zilitoka hapo katikati.
Kuanzia?
Aprili 1, 2023.
Okay. Okay.
2000
2024 au 2023
23, yeah.
Yeah, ni 23
Nafikiri ni hivyo kwa sababu mimi mwenyewe kuna,
mpaka
mpaka Julai 31, 2024.
2024.
yeah.
Okay. Basi
Kwa sababu kuna wonders kwenye hizo tuzo, kuna category ambazo
sasa nimeona hiyo time yao, time frame yao mbona ni kama tuzo za mwaka juzi.
yeah.
Sasa tushazoea, yani kama ni hivyo zingeanza April mwaka jana, interval ya April mwaka jana mpaka April mwaka huu.
Mpaka mwaka huu. Lakini nyewe zinahesabu kuanzia mwaka Aprili ya 23 mpaka mwaka huu hapa.
Da. Oh, sio mbaya lakini.
Kuna kitu mimi nimesense, ngoja nemi amalize.
So kwa kutokana na hizo tuzo ambazo zilifanyika siku ya jana, ikiwa pia wametambulisha makundi mawili ambayo ni mapya, Soundtrack of the Year na Best Performer Live. Unanielewa vizuri bana.
Yeah.
So kwenye nafasi hiyo hapo watu wengi pia waliona vitu mbalimbali, ikiwa changamoto kubwa kwenye hizo tuzo za Headies za mwaka huu hapa, na kitu kikubwa ilikuwa ni swala la muda, lakini pia matatizo ya kiufundi. Watu wengi waliona sana kuna zile delays ambazo zilikuwa zinatokea, mara sauti za hapa na pale.
Yani ni Trace part 2.
Trace Award Part 2.
Oh, noma sana.
Yeah.
Lakini pia katika hali ya kushangaza pia kuna baadhi ya zile tuzo ambazo zilitoka kwa siku ya jana hazikubahatika kutoka kwa siku ya jana mpaka watu wanaenda off, wanaondoka, watu walikuwa wanaona inakuwaje, nani atashinda. Na vipengele ambavyo vilikuwa ni vipengele vya muhimu ambavyo vilikuwa havijagaiwa tuzo zake na watu hawajajua nani ni mshindi, ikiwa best R&B single, lakini pia best collaboration, lyricist on the roll, lakini pia kuna best rap album, best inspiration single na hata best performer. Hizo categories zilikuwa bado hazijatolewa hadi kufikia muda wa saa 3 na dakika 32 kwa muda wa Nigeria pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa namna nyingine hiyo ni changamoto kubwa na wengi walilalamikia swala hilo hapo, lakini katika hali ya kufurahisha malkia wa Nollywood Funke Akindele naye alipata na furaha kubwa baada ya kupata ushindi mkubwa kupitia filamu yake maarufu ya A Tribe Called Judah.
Oh yeah.
Watu wengi wameiangalia sana hiyo movie.
Kabila linaloitwa Yuda.
Yeah.
Ehe.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wengi waliona na mwisho wa siku ameondoka na tuzo yake pale. Ilikuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana kwenye category ya soundtrack ya mwaka.
Yeah.
Tuzo hiyo ilienda kwa mwanadada.
By the way, kwenye tuzo za The Headies, mbali na mapungufu yote yaliyojitokeza, big shout out kwa waandaaji kwa kuona tasnia ya filamu inahusika vipi kwenye muziki.
Inahitaji. Yeah.
Umenipata eh? Kwamba kwa upande wa Afrika.
Afu kwa upande wa Africa exactly.
So hii ni call pia kwa waandaaji, hata waandaaji pia wa tuzo wa Tanzania, nikimaanisha TMA, baraza kwenye tuzo za TMA zijazo, pawe na namna pale soundtrack za kwenye filamu zetu, Bongo Movie sasa hivi inakuwa kwenye upande wa filamu, tunaona filamu kibao, wengine pia wamekuwa wakitumia kabisa wasanii kuimba kwenye soundtrack zao.
Waigizaji wa Tanzania pia.
So ni time pia kufanya filamu zetu zishine through music.
Yeah,
Yeah, for real.
Yeah.
itakuwa ni kitu kizuri sana. Nataka nitaje baadhi ya washindi ambao walitangazwa pale kwenye tuzo za Headies.
Yeah.
Kuna kipengele cha Best Recording of the Year.
Yeah.
Alishinda Tems na ngoma yake ya Burning.
Burning.
Yeah.
Yeah. Best Vocal Performance kwa upande wa wanaume, Low J na ngoma yake ya Billions.
Wanaume.
Best Vocal Performance kwa upande wa wanadada alishinda Lie na Amdan.
Yeah.
Artist of the Year Odumodu Black, kaka yake na Modo ameshinda hapo.
Yeah.
Rookie of the Year Zeri DL.
Mdogo wake Shallipopi wa damu.
Yahoo.
La.
Kajipata mapema sana.
Yeah.
Lakini pia Songwriter of the Year ameshinda Chimamanda Pearl Okumwa Vision. Bana bana, jina fulani hivi.
Huyu aliandika ngoma ya King Madi, Vision ya King Madi.
Aliandika hiyo ngoma ilikuwa ni Queen Mardi, ngoma yake ya Vision.
Ambaye alikuja kufanyaga na yule dada.
Huyo ni songwriter lakini ndo ameshinda.
Ya hiyo ngoma ndo King Madi alikuja kufanya na dada gani yule wa Marekani? Endelea, endelea, ngoja nimkumbuke.
Oh yeah. Lakini pia kuna category ya Song of the Year, Lonely at the Top Asake amedeserve. Kitu kingine pia
Hasa hapo ndo tunakuja hapa, kwa nini zile tuzo zimerudishwa nyuma vile, kwamba wameanza kukaunti nyuma
wamerudi nyuma, maana ukiangalia Lonely at the Top
ili kumtafuta Asake.
nimeona kabisa hapo kuna namna. Lakini pia kuna best R&B single Big Baller na jamaa anaitwa Flavor, mnamkumbuka mshikaji.
Yeah. Okay.
Lakini Afrobeats Album of the Year He Is ya Rema.
Hey, Rema. Sasa speaking of Rema, jana wakati tuzo zinaendelea, Rema alikuwa kwenye stream sehemu fulani hivi anafanyiwa mahojiano na washikaji.
Oh yeah.
Alikuwa hajui kwamba Headies zinaendelea. Yani ndo wanamshtua kwamba sasa hivi Headies.
Nini?
Hadithi ni nini?
Umenipata? Na yeye alikuwa yuko kwenye category na ameshinda. Hii ni kumaanisha kwamba walifeli kwa kiasi. Mimi mwenyewe, speaking of me, Headies Awards, the taarifa wao kutoa tuzo nimezijua baada ya kuona JUX kachukua kwamba yeo, kuona clip ndo kajua he, wametoa.
Sema wameshindwa kutizitizi kwamba bana oya.
Mbona kulikuwa mna promo like Trace? Unajua Trace tulijua wiki mbili before.
Alafu tuzo zote waga unajua hata Billboard wakiwa wanatoa tuzo zao, Grammy.
Yeah, hata Billboard, hata Grammy
Kuna zile pre-promo zinakuwaga nyingi sana.
wamepiga chap sana.
Lakini pia bana, big up kwa best Central African Artist of the Year Innoss'B. Nilipenda pia na ilikuwa ni wanaita nini ujumbe ambao waliotoa baada ya kuchukua tuzo yake.
Yeah.
Kwa kusema kwamba bana nimevutiwa, lakini alipata nafasi pia ya kuperform. Kwa alizungumza kwa ukubwa Innoss'B. Nataka tupate nafasi ya kumsikiliza au vipi eh? Tukipata nafasi ya kumsikiliza Innoss'B baada ya kupata kuperform akapewa na tuzo yake hiyo. Ilikuwa ni kikubwa sana kwa upande wake na ilikuwa ni kitu kikubwa kutokana na kwamba kwanza ni msanii mpya kutokea Kongo. Alafu kwa Afrika Mashariki pia akatengeneza jina.
Na my brother here GB ametuambia kwamba kwa sasa hivi currently Innoss'B pale Kongo, man, ndio namba 1.
Alafu baada ya Innoss'B kushinda hiyo tuzo nikaona pia, unajua kuna wale ambao wanasema wanaendaga na trends.
Yeah.
Msanii kutokea Kenya anaitwa Willy Paul alisema kwamba eti yeye ameweka dola 300,000 kwa ajili ya kufanikisha kolabo yake, yani project yake anayofanya na Innoss'B.
Yeah.
Unajua 300,000 sio hela ndogo, dola lakini mamilioni ya Kitanzania, kitu ambacho unaweza kuona Innoss'B analipwa 300,000.
Yeah, dola 300,000, man. Ana deserve.
Unataka kuniambia ni kweli?
Ana deserve.
Anaweza kawa na deserve, lakini sidhani kama Willy Paul amemlipa hiyo hela.
Amemlipa au ndo ana mpango wa kumlipa?
Yaani kwamba nimeona ni moja kati ya story ambayo imebreak sana kwa Kenya kwamba jamaa eti analipia hiyo 300,000.
Yeah.
300,000 ni nyingi ujue, collab ya msanii wa Marekani unajua hiyo.
Inawezekana. Tumsikilize, labda kuna namna, tumsikilize Innoss'B, eh? Ndio?
Okay. Oh yeah.
Huyu hapa.
I didn't expect this one to come right after the performance, so you can understand that I'm still breathing heavy. But, oh shit, y'all put me in trouble. I want to thank the Headies, because this thing is beautiful. This is actually my second one. And to me, yeah, you can clap, please, you can clap, because I call this our Grammys. You can see it's really beautiful. I had the first one like 2 or 3 years ago in Atlanta. So I was working on my American accent, but here we are in Lagos. What did happen? I want to say big shout out to all my fellow nominees, big shout
Ah, Innoss'B.
Yeah, bwana. Innoss'B anakuambia kwamba alikuwa anaifanyia kazi accent yake ile ya sound Mnyamwezi, ya sound Marekani, kwa sababu tuzo zilikuwa zikifanyika pale Atlanta, Georgia.
Sasa baadaye
Lakini sasa zimeletwa Nigeria, kwa hiyo anauliza
accent inabidi aitafute ya Kinigeria.
bwana.
Ah, sema ni kitu kipoa sana maana mshikaji.
By the way, lakini alidedicate tuzo yake kwa yale yanayoendelea, machafuko yanayoendelea pale DRC Congo, so ni kitu kikubwa na yeye kuwa msanii.
Yeah. Yeah, na kuishi nchi yake pia iwe na amani. Kwa hiyo kudedicate ile tuzo yake hiyo kwa upande huo niliona ni kitu kikubwa sana kama nchi pia.
Yeah.
Maana pia ni kijana ambaye anafanya vizuri kutokea Kongo. So baada ya kumuona mshikaji pale nikakwambia kwamba Willy Paul bana amesema ametoa dola 300,000 ambayo sasa na milioni 38 na laki nane na 26 za Kenya kwa ajili ya kolabo yake ile verse ambayo ataiweka Innoss'B. Hiyo ni upcoming project. Bado haijatoka, ambayo inakuja.
Kwani nyewe ilipo?
Tuachane na tuenze tu Marekani, time yetu natukimbia modo.
Ila Willy Paul nikaona
Yeah, time yetu imetukimbia, tunazo dakika 5 tu.
Yeah, hivi umewahi kusikia kwamba muziki wa rap, unamaanisha hapa level ya dunia sasa. Nikisema level ya dunia namaanisha UK, Marekani, Nigeria, Tanzania, Kenya. Umenipata?
Oh yeah.
Oh yeah.
Unagundua kwamba kwa sasa hivi muziki wa rap sana sana watu wamekuwa wakifanya vitu vile vile tu, luxurious car, wanawake, vitu fulani hivi, video zimekuwa ziko simple, lakini jambo moja ni kwamba kuna kitu kikubwa sana kimekosekana kwenye muziki ya rap, sana sana video, kwenye music video. Na zamani ngoma za rap zilikuwa watu wanatoa video kama movie. Ukiangalia video za zamani, ukiangalia Rockstar ya kwake, yani nyimbo ukianza 2010 kwenda nyuma, ngoma yote ya hip hop ambayo iliwika, ukiangalia video yake utaona kuna namna iko na vitu vingi. Sasa rapa Young Thug kwenye mahojiano yake ambayo amefanya hivi karibuni baada ya kuwa free, amesema kwamba anataka aturudishe enzi hizo za kuachia mafilamu, kutoa mavideo. Amewakandia sana rappers ambao sasa hivi anasema kwamba tupo na kizazi ambacho ni nothing less. Yani Washikaji fulani hivi ambao wanafanya vizuri na wanaonekana ni wakubwa, lakini ukiangalia walichokifanya, video za kawaida, watu wana rush, watu wanafanya haraka haraka ili wamalize, lakini anakuambia kwamba wao walikuwa wana invest kwenye video na kwenye kuprove hilo, Young Thug anaachia albamu yake kama tulivyokuambia awali ya UY Scut, na kwa sasa hivi ameshatanguliza ngoma yake ambayo ameifanya na Future inaitwa Money on Money, na kwenye hiyo ngoma hapo video yake imeshatoka mpaka sasa hivi ni siku ya tatu, iko pale YouTube, views zaidi ya milioni 3.
Ah, noma sana.
Eh bwana, ile ni movie.
Lakini pia na hiyo ngoma inashikilia namba 1 kwenye trends nyingi za kule nchini Marekani kama Apple Music, Spotify iko nafasi ya kwanza.
Movie. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi pia wamepongeza kurudi kwake. Yaani amerudi kama hakuwahi kuondoka kwenye game, unajua.
Mpaka Tanzania iko nafasi ya 29 pale YouTube ina trend.
Imagine. Ah. Ya, amerudi kwa kishindo sana na naona pia speed yake watu wameikubali, unajua it's not easy.
Yeah. Hivi unajua kweli kumekuwa na hizo, kwa mfano hawa new school rappers, kwa mfano Modo anapenda sana kumtolea mfano Playboi Carti. Wale yule mshikaji akiingia hata supermarket hivi, video nzima inaishi hapo hapo, rangi rangi zinachezeshwa tu.
Anashuti video.
Ila Mnyamwezi mwenyewe anakuambia inabidi turudi zama zile za movie, mafilamu. Ukiangalia sasa hivi wasanii wetu kibongobongo na wanafanya sana filamu. Rayvanny, big shout out to Rayvanny, shout out to Diamond Platnumz, shout out to Marioo.
Yeah.
Yeah.
Or yeah.
Wamekuwa wakifanya sana hizo ma movie. Ukiangalia video yake hivyo unasema kweli, yeah, hii ni music video hii.
Yeah.
Yaani sio kwamba kuna music, kuna official music video inatolewa utasema mtu anataka afanye maybe visualizer tu, ana haraka. Yaani I don't know inakuwaga ni nini.
Hata lile ambalo alifanyaga Alikiba kwenye Saluti.
Yeah, that's a movie.
Saluti, that's a movie, yeah.
Movie Jealous. So
Jealous, yeah.
Sema ngoma nyingi sana kuna ngoma nyingi sana wanafanya.
Tanzania tunafanya vizuri. Tukija kwenye hip hop, ili tatizo lipo kwenye hip hop pia. Hapa tumuhusishi Joh Makini, lakini weusi wanafanya movie, wanafanya movie.
Jumakini oh yeah.
Ila kuna artist watu tu wanajamuliwa wanachukua
Darasa. Darasa.
Darasa anafanya movie.
Oh, umecheka mzee.
Oya.
Ah, Darasa fanye movie au?
Darasa anafanya movie, mimi nataka
Ah, okay.
ni wataje ambao wafanye movie.
Sawa, embo taja wawili.
Hebu mtaje wateja wawili ambao.